Ni Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumatano Januari 6, 2021. Rhapsody of Realities ni ujumbe maalum wa neno la Mungu unaokujia katika uhalisia wa maisha yako kila siku. Ni mafundisho yanayotoka kwenye kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia na kilichotafsiriwa lugha zaidi ya 2000 duniani baada ya Biblia, na bado nyingine zinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako, lakini wenye lengo la kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema haki inakupa kutawala. Neno la msingi ni kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 17. Na ikiwa kutokana na uasi wa mtu mmoja kifo kilitawala kupitia mtu huyo mmoja, zaidi sana wale wanaopokea wingi wa neema na zawadi ya bure ya kuhesabiwa haki watatawala zaidi sana katika maisha kwa ajili ya huyo mtu mmoja, Yesu Kristo. Kwa tafsiri ya moja kwa moja, neno tawala katika mstari wa ufunguzi ni kutawala kifalme au kuwa mfalme. Ni kitenzi au kitendo cha utawala wa kifalme. Kwa hiyo kimsingi unaweza kusema wale waliopokea wingi wa neema na kipawa au zawadi ya kuhesabiwa haki watatawala kifalme au watakuwa wafalme katika maisha kupitia Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo sura ya 1 mstari wa 6, neno linasema ametufanya sisi kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu. Na kazi ya wafalme ni nini basi? Wanatawala na kudhibiti juu ya, wanatumia mamlaka na udhibiti na kutawala katika ufalme wao. Katika mstari wa ufunguzi leo, tunatawala katika maisha haya. Haki ni hatua ya kiungu ya mtu kuondolewa hukumu ya adhabu kutokana na hatia au dhambi alizofanya kwa njia ya imani, kwa misingi ya kuwa kiumbe kipya ndani ya Yesu Kristo. Ni kipawa au zawadi ya bure kutoka kwa Mungu kwa dunia nzima, inayofanya kazi kwa wale wanaopokea na kukiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hawa ndio wanatawala katika maisha. Tafsiri ya Biblia iliyokuzwa fafanuzi Amplified Bible inasema watatawala kama wafalme katika maisha. Haki inakupa wewe kutawala. Kufahamu kwa halisi juu ya haki hii kunaondoa hatia, hukumu au unyonge na kuna kuweka katika nafasi ya juu dhidi ya shetani na mashtaka yake. Pia inakupa ujasiri na uhakika wa kuomba kwa Mungu na kutarajia majibu. Unakuwa huna hofu, huogopi na huna aibu mbele zake kwa sababu una amani naye kupitia Yesu Kristo. Ukiangalia ni katika Warumi sura ya 5 mstari wa 1. Bila kuwa na ufahamu wa haki hii, kwa kweli huwezi kuishi kwa ushindi juu ya mshtaki na adui yako na hali ngumu pia. Utakuwa mtumwa na unayekandamizwa na dunia hii ambayo unatakiwa kutawala na kuwa na udhabiti ama udhibiti juu yake. Hebu kuwa mwenye ufahamu wa kutosha kuwa wewe ni mwenye haki wa Mungu katika Yesu Kristo. Kaa na kuishi katika neno. Kiri na kutamka neno kwa imani kwamba mimi ni mfalme na ninatawala katika haki, ni bora, nina nguvu dhidi ya shetani, mapepo yake na kila hali. Kwa nguvu ya Yesu Kristo, dunia nzima inadhibitiwa na iko chini yake. Na kwa nguvu ya Yesu Kristo, dunia nzima iko chini yako. Una utawala juu ya shetani na watawala wa giza katika dunia hii. Utukufu kwa Mungu. Ukiri, sema maneno haya baada yangu. Nina ufahamu kuwa mimi ni mwenye haki. Nina udhibiti juu ya kila hali, mapepo na hila zao zote. Malaika wa Mungu wanafanya kazi kwa niaba yangu hata sasa, kwa sababu nimepokea wingi usiopimika wa neema ya Mungu na nimefanywa shujaa katika maisha haya. Haleluya! Unaweza kupata masomo zaidi kutoka kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 20 hadi wa 21 na Warumi sura ya 5 mstari wa 17, kitabu cha Amplified Bible. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe huu, Wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.